Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. As I told you, nitakuwa niko na King Shua anatambulisha video yake mpya tonight, ni exclusive, pamoja pia na Kayumba is back again, na leo anatoa video yake ya saba toka ameanza mziki officially as a solo artist.
Cocaine K. Eh.
Ni video ya saba leo anatoa kwenye career ya muziki wake Kayumba kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Eh.
Kayumba boyfriend wake Irene Uwoya, eh?
Eh? Acha bwana, mimi sina habari hiyo mzee wangu.
Mimi ndio nilivyosoma kwenye internet.
Ala.
Kama ambavyo tumezungumza mwanzo kwenye show, tunakutana vitu vingi sana kwenye internet tunavisoma, si ndio eh?
Kuhusu mambo ya nini eh? Eh.
Basi mimi ndo nilivyosoma kwenye internet.
Afu sasa na mwenyewe si yupo? Kwa nini tumung'unye maneno?
Bana, King Shua kwenye FNL ameweza ku lockdown collab na J Mo Juma Mchopa Ngawis.
Eh?
Yes bana, umemlipa shilingi ngapi J Mo wewe?
Legend kabisa baba. Ah, eh?
Unajua J Mo mimi anapenda sana ngoma zangu na aliniambia kwamba anapenda sana ngoma yangu ya pili ya Umenibamba. So urahisi ulikuja hapo, yani kwamba ile kuniambia kwamba dogo nakubali sana ngoma yako Umenibamba, ni ngoma nzuri sana, napenda pia video yako. Nikaona hii ndo sehemu pekee ambayo mimi natakiwa pia nifanye naye collab, unajua.
J Mo ni miongoni mwa wasanii ambaye ni ngumu sana kufanya naye collab. Kwanza hapatikani
Eh. Mm.
Kweli.
kwa ajili ya hiyo collab yenyewe studio nini, ushanielewa?
Najua. Unapiga simu ashiki.
Piga simu sana. J Mo hapatikani kwa ajili ya collab.
Gonga sana geti mtu atoke nje.
Most of the time he's not available, hata Tanzania hayupo. Kwa hiyo ni ngumu kumpata J Mo kwa ajili ya collab, umeona eh?
Kweli kabisa.
Mm.
So kufanya collab na wewe either umemlipa au amependa kufanya na wewe kazi.
Amependa kufanya na mimi kazi, ndio maana nimefanya naye ngoma ya.
Shukrani. Na hii ni video ya 4 kama sio ya tatu tunatambulisha kwenye FNL.
Video yangu ya tatu.
Hii ni video ya tatu ya King Shua tunatambulisha kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Mm.
As we told you, we keep supporting upcoming artists ambao wanatoa kazi mara kwa mara, lakini pia wana stay consistent kumaanisha kwamba wanatoa kazi ambazo zina make sense, au sio?
Eh, baba. Ndio. Mm. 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 Na zina hadhi na uwezo wa kuonekana tingani.
Zina hadhi eh?
Umeona bwana, na cha kuongezea kwamba huyu ni Kayumba Sosi, huyu ni King Shua, yani huyu KS, huyu KS. Mzee wangu, huyu nakupa vitu vingine vya zaidi.
Hey, Kayumba Sosi na King Shua.
Yani ni KS na huyu KS pia.
Okay, juu ya mtazamo wako wa kapo mpya mjini ya Kayumba na Irene Uwoya, tupia comment yako muda huu kwenye Friday Night Live kupitia Sam Misago Instagram.
Eh. Eh.
Bana King Shua, unaweza kutambulisha hii video tuitazame.
Okay, video yangu mpya inajulikana kwa jina la nitasema Umenibamba. Video yangu mpya inajulikana kwa jina la Roho Yangu, of course nimemshirikisha J Mo, director anaitwa Joma, yuko under Hanscana brand, lakini pia producer ambaye amefanya ni Gachi B pamoja na Yogo Beats, so hao ndo ambao wamefanya audio. Bonge la ngoma.
Shudam. Yo got beats yo.
Yeah, baba.
Yogo on the beat.
Kipini kwa poa na ugonjwa
Mo famous. Ukinicheck uta notice niko vibaya, siko poa, nimeno kwako ile mbaya, nimegwaya, usije nifanya nkaja kwa retarded. Nini mbaya? Njoo mama unipe zali la mentali.
Mimi niko vibaya, usinifanye nikachiziwe mtoto, hebu acha roho mbaya.
Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Mm.
Usinifanye vibaya.
Yako mimi na roho.
It's called rap singing basically, una rap kuna imba na ngoma of course inafunguliwa na rapper pia.
Yeah.
Umeona bana, ni system ambayo ni nzuri na inafanya vizuri, inafanya kazi kwenye sehemu tofauti, muziki tofauti duniani.
Mm. Duniani kwa ujumla. Ndio unaweza kumkuta Chris Brown yuko na Wayne, umeona bwana yani hata bwana
Umeona bana? Anaanza Wayne labda au sio?
anafungua bwana, sema nyimbo ni kali, video kali, director nani?
Joma.
Bwana Hanscana jiangalie. Maana kijana wake nimeona kama kuna shot kanipigia hizi.
So ni hatua nzuri za King Shua leo kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Mm.
Ni video yake ya tatu. So mimi na video mbili eh. So King Shua yani kaanza muziki wakati mimi tayari ishaanza na kashanifunika. Ah, King Shua wewe noma.
Nashukuru umeongea ukweli kwamba nimekufunika.
Naomba usijishaue. Kayumba.
Na kuna video yako moja mbaya hiyo Sam.
Yeah.
Niko sina hela, nimepewa video bure, sasa nifanyaje? Si unafanya tu.
Ah, kweli hiyo. Hiyo umepiga simu machizi bwana, tukutane location.
Kayumba anaelewa hizo.
Tutakutana mbele.
Aila kaza Justin Campus.
Bale, Kayumba, sikia.
Tuko naye hapa. Mm.
Kuna tuma nyingi ambazo unabidi ujibu.
Da, ngoja nikae kwanza.
Kwanza
Aweka wala
kuna watu wanaamini kuna kalaana fulani hivi ambacho kinakuwa kinawaandama Wale wasanii ambao wameshinda yale mashindano ya kuimba na vipaji.
Washindi, ndio.
So sometimes wanashindwa kabisa kutoka na kufanikiwa, na hata wakitoka wakafanikiwa, katikati kama vile career zao zinapotea hivi. Umeona bana, tumeona wengi wakina Jordan Sparks mbele kule. Unaona zungumziaje hilo? Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine labda vinaendelea kukwamisha kwenye muziki wako.
Kwanza laana wanaitengeneza wananchi kwanza.
Unasema?
Naweza kusema laana kwanza wanaitengeneza wananchi na watu ambao wapo katika mziki.
Dea hiyo biti vipi?
Wanaamini kutokana na ile story iliyotengenezwa nyuma kina Jumanne Idi wale kina nani, umeona waliferi. Kuna maana wanaamini watu wanaokuja wote hamna kitu.
Watadunda.
Kwa hiyo kitu kwanza kiukweli inaniumiza. Yeah, inaniumiza. By the way, lakini mimi sipo hivyo na kama hivi natoa ngoma zangu. Kwa hiyo inabidi wanisupport mali kuifuta hilo jambo. Yeah.
Yeah. Mimi nilikuwa na imani kwamba wewe ukaribu wako na Irene Uwoya ungeweza kukutangaza zaidi, sio tu kama kimziki lakini pia kibrand kama Kayumba.
Na angepata fan base pia ya watu ambao wasingeweza hawamsikilizi kama sasa hivi, lakini ni mashabiki wa Uwoya. Poof.
Unamzungumziaje shabiki ambaye anadai kwamba hujatumia vizuri ukaribu wako na Irene Uwoya?
Mimi sipo kwa ajili hiyo.
Mike kidogo sasa, eh?
Sipo kwa ajili hiyo. Mimi nafanya muziki wangu.
Upo.
Mtu ambaye anapenda muziki wangu atanisupport. Irene Uwoya alinisupport kutokana na mpenda muziki wangu. Kwa hivyo mimi sipo kwa sababu ya kumtumia eti kwa sababu eti nipo na bwana ndugu yangu hapa, nipo karibu naye basi ndio ile.
Kama ujisogeze ni utembelee chaki.
No. Yeah, mimi naamini sana katika muziki wangu kuliko hivyo vitu vingine. Yeah.
Sema yani mimi cha kusema wembamba wa reli treni inapita.
Hivyo vitu vingine Brother Sam wacha viongelewe, vinaongelewa vinapita, lakini mimi naamini sana katika muziki wangu kwanza. And then vitu vingine vinafuata.
Ulikuwa unaogopa nini kuweka ukaribu wako wazi na Irene Uwoya? Ulikuwa unaogopa nini mwishoni mwa mwaka jana kuingia mwaka huu? Kitu gani ambacho kinakuogopesha sana? Unaogopa hata kuongea, hata ukiwa na washikaji zako wanajua umetoka kwa Irene lakini huwezi kuongea yani. Ulikuwa unaogopa nini?
Ndio.
Hamna kitu ambacho nilikuwa nakiogopa.
Ulikuwa unamuogopa nani?
Hakuna kitu ambacho nakiogopa.
Ulikuwa unamuogopa nani? So nini?
Wewe unataka niseme nilikuwa namuogopa mtu fulani?
Basi nani ulikuwa unamuogopa yani?
Sio mbaya.
No, mimi sijamuogopa mtu wala sikuwahi kuogopa yani. Sikuwahi kuogopa.
Au ulikuwa unamuogopa mzazi mwenzio? Kazao.
Alikuwa anamuogopa baby mama yake labda.
Labda baba.
Ulikuwa unamuogopa baby mama yako?
No. No. Kwanza yupo katika maisha yangu pia tena.
Okay, Dogo Janja miongoni mwa issues ambazo ameweza kuzifanya vizuri sana ni kutumia vizuri ukaribu wake na Irene Uwoya.
Yeah.
Sana baba.
Aliandikwa hata wakati hana ngoma, alikuwa anazungumziwa sana, na kwa msanii hiyo ni advantage.
Sana.
Asikudanganye mtu.
Yeah.
Ushaelewa eh? Kuongelewa bila sababu sometimes kwenye media hiyo ni ina advantage
Na ndo
Yeah.
yake pia.
uzuri wa stunt, iwe nzuri iwe mbaya, ni stunt tu.
So umeshaelewa? Kwa hiyo watu kuona kusema Kayumba naye alikuwa boya kinoma, amekaa karibu na ule mtoto hata hatujui story zao.
Kashinda kusafiria nyota.
Video yake hata ifikishi viewers 100,000, ameshindwa kumtumia Irene kwenye video.
Eti bwana we. Yaani mimi ndo hapo nikiona nasikitika mzee wangu.
Asubiri, labda tumeropoka. Irene kwenye video?
No.
Hayupo kwenye video. Kwa nini umeshindwa kumtumia kama mshikaji wako ambao anakusupport kwenye video yako yoyote? Nataka kujua ni kwa nini umeshindwa.
Lipo jambo ambalo amenisupport. Yeah, pia watu watalisikia na wataliona.
Jambo gani ambalo amekusupport nalo?
Ikifika muda itaonekana. Siwezi kusema kwa sasa hivi.
Okay, tunatazama video mpya ya Kayumba. Tukirudi tutajua Irene ameinvest kiasi gani kwenye hii video mpaka imekamilika.
Kayumba sosi huyo. Kuna mchele wote katoa au kuna support yote katoa.
Labda ni direct anaongoza video sasa hivi.
Au labda katoa malocation, labda katoa michomoko, basi mimi naomba tuicheki chupa tu mzee wangu.
Alimvalisha.
Nikikukabidhi moyo wangu hivi utanitesa mie? Naogopa nikikukabidhi moyo wangu naufia utanitesa mie. We mtoto wa mjini umezoea bata, mimi sina hizo, nimekuzwa kwenye dini, sije kupa moyo kani zawadi ya pigo. Nikikukabidhi moyo wangu, neno nakupenda sana, nimeambiwa na wengi, mioyo imeumbwa tamaa, kudanganywa Sipendi neno nakupenda sana, nimeambiwa na wengi.
Kayumba kwenye Friday Night Live, hii ni video yake ya 7 toka ameanza muziki Wasiwasi kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. King Shua pia alitambulisha video yake ya tatu inaitwa Roho Yangu, na humu ndani amemshirikisha J Mo.
Roho yangu.
Umeona bana? Tulikuwa tukizungumza na Walter kuhusiana na wasanii ambao wameshinda matamasha ya vipaji nini. By the way, Walter Chilambo sasa hivi anafanya muziki wa gospel na anafanya vizuri, anapotoa kazi, kazi inakubalika sana, ameweza kugenerate mashabiki kutoka kwenye upande huo mwingine wa muziki wa Injili.
Yeah. Ah.
So tunampa hongera pia kwa kufanya hivyo, right? We gotta give a shout out kwa Walter Chilambo jamani, au sio? We gotta give a shout out pia kwake Peter Msechu, amepata mtoto wa pili.
Ndio. Baba.
Yeah, we gotta give a shout out kwa Peter Msechu, you know what it is, right?
Yeah.
Si ndio eh?
Jana ni jana ujuzi mke wake amefanikiwa kujifungua.
Yes.
Kwa Baba Levo na yeye ongeza wengine, shindana na mwanao.
We gotta give a shout out pia kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda pamoja na Steve Nyerere kwa msaada ambao wameweza kutoa, au sio?
Wame? Yeah, man, bana, Yeah, basi hiyo nzuri sana. Mimi nimefarijika na nimependa pia nilivyoona ile wamempeleka Muhimbili yule mgonjwa. Umeona pia.
Yes.
Na pia hapo kuongezea umeongelea mambo ya mashindano, nampa pia shout out bwana Mheshimiwa Paul Makonda kwa sababu hata ule Pascal Cassian wa BSS pia naye amempeleka Muhimbili pale.
Amemsaidia.
Yeah man.
Nimeona pia kuna video Paul Makonda alikuwa anamuombea, so it's a good thing.
Yeah.
So we gotta give a shout out to everybody there ambaye yuko very positive right now katika kujitoa kwa ajili ya masuala tofauti tofauti ya kijamii, right?
Yeah, yeah man. Yeah man. Yeah man.
Mcheki Kayumba anytime kupitia Instagram. Ni jina gani Kayumba?
Kayumba Associate. Kayumba Associate.
Okay.
Yeah.
Pia King Shua anapatikana IG.
@KingSure1, yani KINGSURE alafu moja ya namba.
True that. Hii ni Friday Night Live ya East.
Hata na mwanetu pia yuko Instagram bwana.
Nimesahau sasa tuko na producer Mafia kutoka
Yeah.
Smart Music.
Smart Music, na producer Mafia kutoka Smart Music ndo ametayarisha rekodi mpya ya Kayumba ambayo tumetoka kuitazama muda huu, na tulivyosema tuko na Mafia, watu wakaanza kukumbuka labda amechukua jina la Pancho Mafia.
Pancho Latino marehemu.
Wanangu, ulisubiri Pancho afariki ndio uchukue jina lake?
Hapana. Hapana.
Wewe jamaa vipi wewe?
Yeye anaitwa Pancho, mimi naitwa Mafia.
Eh?
Wewe jina lako la kwanza ni Mafia.
Mimi naitwa Mafia, Mafia TZ.
Mafia TZ.
Yeah.
Ah!
Hivi waga ni TZ au TZ? Hilo nitauliza watu wengine.
TZ.
Okay, sawa sawa mzee wangu.
TZ. TZ. Wakali kwanza wanaingia muda huu kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Bana, ila.
Jamani, asante sana kuja kwenye show.
Yeah, asante sana.
That's how we do it, yo.
Asante.
We go for a short break and we'll be right back. Short break.